Sasa ili kwa sababu ukisikia tu labda Pemba watalii wanakwenda wanafanya hizo shughuli zao za kitalii, of course watalii wengi ambao wanakuja Pemba si wale wa kuranda hapa mjini, hiyo ndio shida. Lakini pia watalii ambao tunawapata kwa wingi Pemba, inawezekana kwamba bado kamisheni ya utalii pamoja na serikali kwa ujumla hawajajua watalii hawa wanajikita wapi. Kiukweli watalii ni wale ambao wanakuja kurelax. Kwa ajili hiyo, ikiwa leo mtalii amekuja kurelax, anaambiwa hapana, this guy from the government, we support to pay them in order to pass here. Anakuelewa kweli? Ataona vipi hichi kitu? Kwa hiyo naomba kamisheni utalii hiyo process kama ipo iondoshwe, na pia hii hikma ya kumwambia mtu ambaye kaenda kumtoa mgeni tena kapigiwa simu usiku ili amwahishe airport, unamwambia saa 12:30 bana, kama huna permit wewe yani unampiga penalty 50,000. Hikma imekosekana.
Lengo la kuweza kunyanyua utalii Pemba, kikwazo kinakuja kwa mgeni kwamba tayari nimeingia Zanzibar kutoka Unguja hadi Pemba na tiketi yangu inanichaji dola 115. Mgeni anakwambia sitoweza kuja Pemba, wakati tu mwenzako pale Unguja ameshafanya organize bana, mgeni utaweza kumpokea, lakini mgeni anarudi nyuma kwa sababu tu ya price. Airline yeye mwenyewe anakwambia bana, kodi ambazo zipo ni nyingi. Kuna kampuni ambazo zilikuwa zikija Pemba zimekatisha ruti kwa sababu tu kwamba kodi ni nyingi. Kuna kampuni ilikuwepo ya Flight Link ilikuwepo, ndo nani afisa masoko kasema kwamba ni shida kutoka Unguja kuja Pemba kwa sababu ndege zinajaa. Si kwamba ndege zinajaa, ndege zilizopo ni chache, kampuni zinaondoka kwa sababu kodi zinakuwa nyingi. Ina maana sasa tunataka kumrahisishia mgeni kuweza kuja Pemba, tutamletaje hali ya kuwa kikwazo unamwambia lazima airline ticket iweze kusoma bei hii hapa. Ina maana changamoto kubwa inakuja katika ile kodi, na iheshimu na kuweza kuifanyia kazi sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba ukusanyaji wa kodi ili iweze kusaidia kuendeleza nchi yetu. Lakini ningeomba tu kwamba mamlaka ya bodi ikae chini na kamisheni ya utalii kuangalia ni njia gani wanaweza kuifanya ili kufanya punguzo la huyu mgeni.
Vituo vingi vya utalii Pemba bado havijafanyiwa utafiti. Hili ni kweli, lakini niseme ilikuwa huko nyuma hakujafanywa utafiti kweli, lakini hivi sasa umefanywa na imeanza, tutasikia karibuni. Ofisi ya Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale Pemba kupitia afisa mdhamini wake ndugu yetu Mjaja wamefanya kazi kubwa katika kulianzisha hili, na tayari matangazo ya vivutio hivi yameanza kutolewa katika mitandao na televisheni mbalimbali. Utamuona afisa mdhamini mwenyewe hapa, ndugu yangu Mjaja mwenyewe kabisa, ili mwenyewe kabisa katika uzito wake ameshiriki mwenyewe kabisa. Akitaka kusema kuongeza ataongeza, mimi nasema yale ndio yaona na kuyajua, lakini ameshiriki mwenyewe kabisa. Na vivutio vingine vimefanyika vile vile. Utafiti mwingine aliofanya uliosimamiwa na ndugu yetu afisa mdhamini ndugu yetu Mjaja wa Wizara ya Habari, Utalii, Mambo ya Kale, ni katika kutizama basi. Mkurugenzi makumbusho wa Mambo ya Kale amesema magofu haya serikali imetoa pesa inafanya. Sasa ikitoa pesa wale watu watafaidika vipi? Kama alivyosema mwenyekiti, workshop yetu hii ni katika kuleta mambo ya utalii kwa wote.